Kulizuka kizaazaa mjini Naivasha kwenye barabara yenye shughuli nyingi ya Moi South Lake baada ya kupatikana kumetupwa mamia ya kuku na watu wasiojulikana. Wakazi na maafisa wa afya ya umma ambao walifika eneo hilo walisalia wameduazwa na kitendo hicho kisicho cha kawaida, wenyeji wakituhumu visa vya uchawi ambavyo wamesema hushuhudiwa sana nyakati za uchaguzi. Chama kipya cha kisiasa kimezinduliwa mapema hii leo, chama hicho cha Justice and Freedom, huku viongozi wake wakisisitiza kuwa chama hicho kinalenga kuleta mabadiliko ambayo vyama vingine vimeshindwa kutekeleza. Kundi la wanaharakati limeanza matembezi ya kutoka kaunti ya Kwale hadi kaunti ya Marsabit kuhamasisha watu dhidi ya aina zote za unyanyasaji. Matembezi hayo ambayo yanajulikana kama Zero Violence 254 yameanza katika mpaka wa Lungalunga na yanatarajiwa kukamilika baada ya miezi mitatu katika mpaka wa Moyale. Wanaume wawili Douglas Kinyua na John Baido watatembea zaidi ya kilomita 1500 wakitarajia kuhamasisha watu katika zaidi ya kaunti 16. Ben Kirui, Citizen Nipashe.